Msimu ujao utakuwa ni msimu wa design gani kwa upande wenu?
Hiyo itakuwa weka mbali na watoto. Inaitwa weka mbali na watoto. Nakwambia, weka mbali na watoto. Balaa kubwa hiyo. Ulomtaja huyo, hebu nirudie tena.
Che Malone.
Hatari. Anakusanya kijiji, yeye ni mjumbe, mwenyekiti mpaka na mtendaji. Anaweka kule. Hatari huyo mtu. Sasa sijui wakishukuta na sajili ambaye atatangazwa itakuwaje bara lake. Bado, sio anakuja? Bado. Kuna ngoma. Anakuja. Alafu na golikipa. Huyu jamaa hatari, golikipa anadaka hadi upepo. Achana wengine, anadaka hadi upepo.
Kipa mpya huyo.
Aha. Unamjua mjui?
Waambie wao wanakutazama.
Unamjua mjui?
Mimi simjui.
Ah, wewe unamjua bwana.
Mimi simjui.
Ah.
Nani huyo?
Eh bwana.
Eh.
Huyu mtu akisimama sasa juu golikipa. Simtaji, si unajua watu wa mambo yao. Eh, hilo watamuona ni Achelewe hao tia Teo Mande.
Unaogopa sio kamuiba labda.
Si akina Shikalo wanahangaika huko. Wanapiga sana misumari ya nani hao ndio vile tena. Sema Diarra kajikoki kwao huko ndo bado anachechemea vizuri.
Lakini na nyinyi si mmemwiba ngoma inasemekana.
Pesa anaongea, hatujamuiba pesa anaongea, hatujamuiba pesa anaongea.
Watakwambia Simba ina hela nyingi kuzidi Yanga.
Ah? Mwaka ngapi wa sasa hivi? Tunavutua tu kwenye hela. Pesa ipo vizuri. Simba inafanya usajili kwa uangalifu, haichukui chukui wachezaji kwa kuchukua chukua au si nini, hakuna. Wao kisingizio oh si nini, hakuna kitu kama hicho. Simba tunachukua wachezaji, pesa ipo. Mo juzi ikachukua na mwenzetu again, wamemsajili mchezaji. Sikwambii mchezaji gani, washamsajili. Una habari kama Miquissone kashafika hapa mjini? Konde Boy.
Ah, usiniambie.
Ah, fanya masiala hivi.
Miquissone huyu huyu.
Siri za ndani nakupa sasa, nakwambia chukua hizo.
Miquissone huyu huyu.
Ah, wanamjua?
Eh.
Wanamjua. Wanamjua huyo. Sidhani kama yule golikipa wao washakutana nao.
Diarra.
Eh, si kama anamjua vizuri yule jamaa. Kashafika mjini. Za ndani. Za ndani zenye ndani zenyewe. Uturuki. Hii itakuwa ndo surprise ya mwisho kumtambulisha. Simba Day. Kama unabisha niko pale, utakuja kuniambia. Miquissone Luis, Miquissone Konde Boy. Nyama.
Lakini kwa sajili hizi ambazo mtani wako anazifanya, kamsajili mtu kama Kibabage, kuna Fred Gift Fred, watu ni wengi wanasajiliwa, wanasema na wengine bado kuna mtu anagewa jezi namba 6, haijawahi kutokea. Haiwatii wasiwasi kabisa.
Kwa hiyo namba 6 ndo anacheza huyo ndani, humu ndani. Namba 6 ndo anacheza peke yake. Labda niulize namba 6 ambaye anacheza peke yake.
Sema mchezaji ambaye ameshindikana.
Kashindikana ndo namba 6. Si namba 6 pale nani? Hawa wanasema namba 6, sisi tunaye namba 6 pale anasubiria. 6 kwa 6 afu kutane. Uone balaa itakuwaje. Aache kwa kuwadanganya watu wenzie, wasidanganye danganye, propaganda sio, aache kwa kuwalisha matango pori. Ali Kamwe asiwalishe wenzie matango pori.
Kwa hiyo unaniambia kwamba hakuna namba 6 ambaye Yanga anakwenda kumsajili.
Wewe hawa wameambulia wengine hawa kina Kibabage sio wanazurura tu labda njoo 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 huku. Wewe unamwacha mchezaji mzuri kama mimi nani Morrison. Morrison mwache Morrison kimataifa kawafikisha wapi? Sawa mtabu ni zamu si, lakini mchezaji Morrison ni mzuri kuliko Kibabage. Labda tu amechukua wewe Mtanzania tumbebebe namna gani tumweke pale, lakini hamna kitu. Utakuja kuniambia shafeli. Washaanza kufeli. Washaanza kufeli. Ndio hivyo wasubiri.
Ujio wa Mkude, Jonas Mkude Nungunungu kutoka Simba kuhamia Yanga, wewe binafsi unaichukuliaje?
Nitaweza nikasema kwa hapa lazima nipoe kidogo, niseme kwamba sababu yule ni mchezaji. Na mchezaji ana haki kucheza huku na huku. Kama huku na huku ni yeye, huku mkataba wake umeisha au ameachwa na baba, kwa nibadilishe huku pepo. Ni mchezaji mzuri tu Mkude, ila sijajua yale mazingira yake, je, bado anayo ama la, ameacha?
Mazingira gani?
Ah, hujui.
Kwani kwa nini Mkude aliachwa Simba? Unajua watu wengi wanajiuliza ya maswali, Mkude kwa kiwango chake nafikia tu anaachwa. Kwa nini, kipi ambacho kimemfanya Mkude aweze kuachwa Simba?
Ndio maana kuuliza hujui.
Sijui.
Msuba. Msuba unamjua? Ganja. Mane, mane, mane au ganja. Ganja, ganja.
Mkude wewe.
Umenisababisha niwe Central Mkude. Ila kama atakuja kutulia, Mkude mchezaji mzuri. Ila pale wakishirikiana mwenzie yule nani yule wa kule boboko boboko yule, ah, shughuli imeisha. Kweupe. Huyo Ambundo kwa wapi?
Jackson Ambundo.
Ambundo kwa wapi? Alikuwa moto. Yuko wapi? Ambundo, jua Ambundo kwa wapi?
Chali.
Mapema. Kwa hiyo kama yule sikatiza Mkude mchezaji mzuri, ila sasa ule uhuni uhuni kama bado wanao.
Watamchoka mapema sana ya wale Yanga. Mechi mbili tu na mechi mbili tu. Tunaona ngao, wampe nafasi acheze.
Na tunaanza na mechi ya kimataifa, wanacheza na Kaizer Chiefs.
Ya kirafiki.
Kirafiki Yanga Day.
Ah, sijajua itakuwa vipi basi ndio shughuli za kawaida. Ila pale hamna kitu kwa sasa hivi. Kaizer Chiefs sio kama ile zamani tulifunga sisi. Hata tulifungwa na sisi. Hii Kaizer Chiefs ya kawaida. Yaani sana niseme shooting sijui.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Yanga wameona waichukue Kaizer Chiefs kama timu pekee wao kujipima, pale hakuna kipimo.
Timu dhaifu. Timu ndio dhaifu, si kama shooting. Kaizer Chiefs wa na zamani sawa? Imekuja hapa gonga goli ngapi? Tatu. 3-0. Si ndivyo? Sasa kuna nini tena hapo? Ah, sasa shashuka baadhi ya wachezaji wengine hawapo. Ndio wanaangalia wapi wawalete hao. Wawafunge basi. Shughuli ishe. Ila hamna kitu. Kwa nini mmoja wachukua wakubwa wenzao? Kama hao wakubwa wajachukua wakubwa wenzao. Mamelodi chukua Mamelodi watia huku. Alafu
Wydad.
oya wanakuja karibu shughuli juu yao. Wanakuja karibu shughuli ndio maana wanajua tukiwaleta hawa. Ah, milioni la mwaika. Watu washakata hela zao fika hapo uwanjani, watu washafunga matokeo tayari shakata tamaa mapema. Lazima wachukue wanyonge walete hapa. Sasa ambao walete ndio waweke hapa hapa. Hata ungechukua hata ndanda, wangecheza watu fresh kuna ni shida gani? Watu wanazuru tafuta matimu makubwa makubwa nini? Uwezo mdogo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Yanga wamechukua Kaizer Chiefs ili wawafunge.
Ndio maana yake. Wanyonge, wanyonge wenzao wawachukua, wamechukua wacheze nao pale. Kama wanaweza. Yanga Day tucheze na Simba. Watu walike sisi tucheze nao.
Yanga Day icheze mcheze na nyinyi.
Yaani Yanga Day tualike sisi Simba tucheze nao. Wasubirie, wasisubirie, subirie su ngao hadi ligi kuu. Hiyo Yanga Day tusicheze nao sisi Simba. Alafu tuwaonyeshe. Hapa Chama, Baleke, Miquissone. Oya we. Endelee usiendelee.
Endelea.
Ah, simu ishaanza kuita huku. Wasiwasi sana. Usimrekebishe sana. Wewe usitajizaji wachezaji. Shida ishaanza. Shida imeshaanza. Kuna lidudu ya mali limeshuka lile majuzi kama ametamsha juzi kati yule. Hakosagi ovyo ovyo yule.
Nani huyo?
Mzati kitako.
Nani huyo?
Ah. Fanya mchezo nini? Afu atawafunga wale ndugu yao yule Saido. Ndio ambaye tunafunga. Kwa hiyo tunaombea wasiwalike wale jamaa. Simba Yanga Day watu walike si Simba. Alafu tuliweke mbungi lipigwe pale tuone nani alosajili nani alokota. Wao wanachukua wachezaji wengine wa mikopo mikopo kujua kudanganya huku kwamba wamecheza miaka miwili, kumbe mchezaji mwingine hajamaliza miaka yake. Mpaka sasa hivi Mayele bado hawajamalizana. Mayele kaondoka, wang'anikia. Wampe hela. Hela hawana, sio vipi tunapiga hela tunachukua Mayele. Kama wanabisha wasubiri siku ya tatu leo. Bado siku kadhaa tu Mayele taka ka change. Kwa hiyo tunaangalia muda sasa hivi. Tunacheza na hela.
Taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba upo uwezekano Mayele ataenda Simba.
Mapema sana. Ndio ambao akijichanganya tu Mayele ndani. Kwa hiyo angalia wachezaji wafanyeje. Na wasu
Kwa hiyo kwamba mnawalipizia kwa sababu wamemchukua Mkude au maana yake nini?
Mkude nani bwana? Niko naongea tu mara Mkude hamna mchezaji, Mkude bangi nyingi, shida ndio hicho. Ni nizamu, nizamu. Mkude na Miquissone wana shida gani? Si ndio wale wale? Miquissone na Mkude ni wale wale.
Miquissone Morrison.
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 Nishamaka sana Miquissone sababu ile jamaa ile yaani bado kufika tu kwenye Simba. Shanivuruga yule mchezaji.
Lakini kitendo ambacho Yanga wamekifanya kumchukua mchezaji ni Mtanzania lakini kutoka kwenye timu yake ya watani kuja kuchukua kwenu. Mathalan nyinyi mngeweza kuyafanya kama yale?
Naona kama anafanyaga ushamba. Ule ushamba. Yaani kumkomoa mtu. Sio sasa hivi tufanye vitu kama hivyo. Hivyo kwa vitu vya zamani.
Lakini si mmemwacha?
Sasa wewe umemkuta wewe umechukua mabegi yako, umeenda stendi, daladala imepita, umepanda. Unajisingizia umefanyaje tena? Hapo umetumia nguvu kwenye kupanda kwenye gari. Wewe umemkuta tu stendi, sasa umemwacha.